Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, leo insha Allahu Taala tunaanza kuangalia jinsi Qur'ani ilivyoweza kueleza ya kwamba yale maji ya uzazi ya mwanamume yanapatikana katika mchanganyiko uliokuwa mwingi. Inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, min nutfatin, kutokana na nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja tu ya uzazi ambayo imekwenda kuchanganyika na yai la kike. Qur'ani ikasema amshajin, ule mchanganyiko umeutaja katika wingi. Wamekuja kugundua wanabiolojia ya kwamba yale maji ya uzazi ya mwanamume katika mwili wa mwanamume yanapatikana katika wingi kama ilivyosema Qur'ani. Katika mwili wa mwanamume kuna testes, hizi ziko mbili. Hizi kazi yake ni uzalishaji, kuna vitu vinazalishwa hapo, ziko mbili. Alafu wakaja wakagundua kuna kitu kingine wakakiita prostate gland. Hii ipo moja, kazi yake ni kutengeneza vihuishaji, kwa sababu pale unatakiwa uhai upatikane, kinatakiwa kiumbe hai pale apatikane. Kwa hiyo prostate gland kazi yake ni kutengeneza vihuishaji. Kuna vitu vinavyotengenezwa ambavyo vinavyokuja kusababisha sasa ukaweza kupatikana uhai kwa kile kinachoumbwa pale. Alafu wakaja wakagundua kuna kitu kingine wakakiita seminiferous canals. Hii kazi yake, hizi ziko mbili, kazi yake ni kutengeneza maji maji. Kwa hiyo testes ziko mbili, kazi yake ni uzalishaji, kuna vitu vinazalishwa. Prostate gland iko moja, kazi yake ni kutengeneza viuishaji. Kwa hiyo mbili na moja inakuwa ni tatu. Alafu kuna seminiferous canals, hizi ziko mbili, kazi yake ni kutengeneza maji maji. Kwa hiyo vinakusanywa vitu vyote hivi vikachanganywa pamoja. Vitu hivi ndio Qur'ani imevitaja hapo amshajin. Angalia ubingwa wa Qur'ani jinsi unavyoonyesha. Haya yanasemwa karne ya 7 ya kwamba yale maji ya uzazi ya mwanamume yanapatikana katika wingi, na wingi katika lugha ya Kiarabu unaanzia tatu. Kwa hiyo testes, prostate gland, seminiferous canals. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinakuja vinachanganywa. Vikishachanganywa vitu vyote hivyo ndio vinachukuliwa, vinasafirishwa, vinapelekwa kwenye korodani, vinakwenda kuwekwa pale. Inapokuja kupatikana ile stimulation, ndiyo Yale maji ya aina karibu 5 hayo ndio yanakwenda kubeba sasa zile chromosome, zile mbegu za uzazi za mwanamume na kuzisafirisha na kuzipeleka katika nyumba ya kutungia ujauzito ya mwanamke, ambapo pale inakuwa kwamba yale maji ya uzazi yanakuwa yamebeba, yani spermatozoa zimebeba zile chromosome zipatazo milioni 500 mpaka milioni 600. Kwa hiyo pale ni mbegu moja tu ndiyo itakayokwenda kulirutubisha lile yai la uzazi la mwanamke, ile mbegu ya uzazi ya mwanamke. Haya ni maelezo mengine ya kitaalamu ambayo Qur'ani kwa kuonyesha ubingwa ilikuja ikaeleza. Kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, pia Qur'ani ilikuja ikaeleza maelezo mengine ya kitaalamu. Qur'ani ilieleza katika sura ya 86 surati Tariq aya ya 5 mpaka aya ya 8. Qur'ani ikasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, hebu mwangalie mwanadamu tumemuumba yeye kutokana na kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, tumemuumba yeye mwanadamu kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Qur'ani ikasema yakhruju min baini sulbi wattaraib, maji hayo yanatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume, wataraibe, na katika kifua cha mwanamke, chini ya mbavu za mwanamke. Katika reproduction system sayansi haisemi hivi kama inavyosema Qur'ani. Sayansi inasema kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar, katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Sayansi inasema namna hivyo. Qur'ani haisemi kama inavyosema sayansi. Qur'ani inasema yakhruju min baini sulbi wataraibe, kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume na inatoka mbegu ya mwanamke katika kifua cha mwanamke, chini ya mbavu za mwanamke. Ikawabidi sasa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia wamfuate Profesa Keith Moore wakamuulize ya kwamba mbona katika reproduction system inavyosema Qur'ani ni tofauti na inavyosema sayansi, inavyosema sayansi ni tofauti na inavyosema Qur'ani. Sasa hapa inayosema kweli ni ipi? Qur'ani inasema ya kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka katika uti wa mgongo wa mwanamume, na ile mbegu ya uzazi, ile mbegu ya mwanamke inatoka katika kifua chake mwanamke, chini ya mbavu zake. Wakati sayansi inasema kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka kwenye korodani na mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka katika ovar. Sasa hapa inayosema kweli ni ipi? Profesa Keith Moore akasema Qur'ani ndio iliyosema kweli, na hapa Qur'ani imeonyesha ubingwa wa kuonyesha asli ya vitu hivyo, jambo ambalo sayansi imeshindwa. Qur'ani imekuja kueleza hapa ya kwamba ile korodani asili yake zinatoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamume, kwamba ile nyama iliyotumika katika kuumbia uti wa mgongo ndiyo nyama ile ile moja ilikatwa kipande kikateremshwa chini, ndiyo zikaenda kutengenezwa zile kokwa, zikaenda kutengenezwa zile korodani. Kwa hiyo korodani asili yake zinatoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamume, na ile over Qur'ani ilivyoeleza ya kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye kifua chake chini ya mbavu zake. Ni kwamba ile nyama iliyotumika katika kuumbia matiti ya mwanamke, nyama ile ile ndiyo iliyokatwa kipande kikateremshwa chini, ndio ikatengenezwa ovar. Kwa hiyo akawaambia ya kwamba hapa Qur'ani imeonyesha ubingwa wa kueleza kwamba mpaka asli ya vitu hivi vilikotoka vimetoka wapi, jambo ambalo sayansi imeshindwa kueleza. Sayansi imeishia kueleza tu ya kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka kwenye korodani, lakini korodani zinatoka wapi kwenye asili yake? Na ile mbegu ya uzazi ya mwanamke inatoka kwenye ovar. Je, ovar zinatoka wapi? Sayansi imeshindwa kueleza, lakini hapa Qur'ani imekuja kueleza mpaka asli ya vitu hivyo kwamba yakhruju min baini sulbi wataraibi, kwamba mbegu ya uzazi ya mwanamume inatoka katikati ya uti wa mgongo wa mwanamume, kwamba zile korodani zinatoka katika uti wa mgongo wa mwanamume. Maana yake kwamba nyama yake ilikuwa ni ile ile moja tu ambayo iliyotumika kuumbia uti wa mgongo ndiyo ilikatwa kipande kikatengenezwa korodani. Wataraibi, na ile mbegu ya mwanamke inatoka kwenye kifua. Maana yake ni kwamba ile nyama iliyotumika katika kuumbia matiti ya mwanamke ndiyo ile ile ilikatwa kipande kikateremshwa chini, ndiyo ikatengenezwa ovar. Profesa Keith Moore akawaonyesha ya kwamba ni jinsi gani kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim kilivyoweza kueleza kwa ufasaha katika reproduction system, jambo ambalo sayansi na wanasayansi wameshindwa kueleza. Na pia Qur'ani hapa ikaja, haya maelezo yote yameelezwa karne ya 7, na leo wanasayansi wanakuja kuthibitisha ya kwamba maelezo haya yaliyoelezwa na Qur'ani ndiyo sahihi. Kwa hiyo hapa katika kauli mbiu yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika televisheni yetu hii African TV, kwamba Qur'ani na sayansi, kuonyesha ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa leo tunasimamia hapa katika darasa letu insha Allahu Ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar,